Karibu sana ndani ya kibandani ya UhondoTV. Jumatatu Oktoba 12, 2020 tumekutana tena kuweza kutazama vile vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa katika magazeti mengi ambayo yameweza kuwepo hapa leo kibandani siku ya hapa leo ikiwa ni Jumatatu Oktoba 12, 2020. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Hii ni UhondoTV. Kumbuka tu kusubscribe UhondoTV, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo unakuwa unaziona hapa YouTube UhondoTV. Nyuma ya kamera aliyeko anaitwa Kevin Kimonga. Sambamba kabisa kwenda kutazama vichwa vya habari vya magazeti moja kwa moja hapa, nikianza na gazeti la Mwananchi kama ambavyo inaweza kuonekana hapa Jumatatu Oktoba 12, 2020 limeandika kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais, serikali kukabili ukatili wa kingono mtandaoni. Habari katika ukurasa wa 3. Lissu asema tutalenga miradi inayogusa wananchi. Habari ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Aua mke ajichoma kisu tumboni, Burundi yampa kazi ya ziada Ndayiragije. Habari ya michezo hiyo. Lakini Lipumba ahidi viwanda vya kusindika matunda. Habari katika ukurasa wa 2. Tunajua tutashinda, kurudi kwa wananchi ni uungwana, Samia asema hivyo. Habari katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mwananchi. Jamvi la Habari imeweza kuandika utafiti uchaguzi mkuu 2020, Magufuli kuongoza. Utafiti mwingine waonyesha namna anavyokubalika bara na Zanzibar. Utafiti uliojumuisha maoni ya wananchi takriban 27,884 kutoka maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano, Ngara zaidi mikoa ya Dodoma, Dar es Salaam, Simiyu, Katavi, mjini Magharibi na mkoani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Dr. Mwinyi naye ashinda kwa asilimia 69 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari imeweza kuandika habari hiyo. Gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, Magufuli kuendeleza moto wa kampeni da kufunika kwa mkutano mkubwa Kinyerezi leo. Habari katika ukurasa wa 3. Kupokea mgao wa zaidi ya bilioni 100 kutoka Bariki hapo kesho. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite, fahari ya Tanzania. Majaliwa asema bima ya afya kwa Tanzania wote inakuja. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Bashiru aomba Tanzania kutofanya majaribio ya uongozi. Habari katika ukurasa wa 7. Katibu tawi la CCM akutwa ameuawa kisimani. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Tanzanite, fahari ya Tanzania. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeweza kuandika Chadema asema hatuna kinyongo na Magufuli, Cheo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Habari hiyo ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Zitto aruhusiwa kurejea kampeni. Habari hiyo ndani ya gazeti hili. Lakini aliyeua mke naye ajichoma kwa kisu. Habari katika ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kunajisi mtoto wa shemeji. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vichwa 7 vya treni vyazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Saratani bado tishio nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Tamu yaomba serikali utaratibu ulinzi wa watoto. Habari katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mara hii geukie gazeti lingine ambapo nakutana na magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani. Kata kiwe michezo na burudani ni gazeti ya Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa nimeweza kwa kuandika azungumza live na Mwanaspoti, alitaja Simba anika mechi za ubingwa, awapa masharti nyota wake. Huyo ni Kaze ambaye anatajwa kuwa kocha mkuu wa Yanga, lakini hawataamini imeweza kuandika hivyo. Lakini haya Stars bwana, leo Jumatano gazeti hili imeweza kuandika hivyo. Lakini huyu Kagere balaa tupu, habari ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kama ambavyo umeweza kuona hapa ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa mbele gazeti la Bingwa hapa imeweza kuandika 7 Simba wapewa dili, Samatta ashindwa kuibeba Stars yapigwa 1-0 na Burundi, panga hilo Yanga. Habari katika ukurasa wa pili. Kalinyozi akiona cha moto ni maagizo maalum ya kazi yanayotoa Jumatano. Habari ndani ya gazeti hili la Bingwa limeweza kuandika habari za michezo. Hamilton yafikia rekodi ya chama cha habari ndani ya gazeti la Bingwa. Lakini Bent Taina atoa siri nzito, habari katika ukurasa wa 15. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa imeweza kuandika habari hii ambayo kama inaonekana mtu kati du Woodward yapanga kumtimua Solskjaer Man U. Habari ndani ya gazeti hili la Bingwa ukurasa wa nyuma kama ambavyo imeweza kuandika habari hiyo. Nalo gazeti la Msimbazi limeweza kuandika Bernard Morrison yatimiza ahadi ya Baraka Mpenja, habari katika ukurasa wa pili. Simba rudi kwa kera, makocha warejea na mbinu mpya, wataka pointi 95 mabao 100 ya VPL, habari katika ukurasa wa pili. Steven asema ubingwa semeni kingine, Meddie Kagere ana jambo lake, Burundi watibua rekodi za Stars, habari katika ukurasa wa pili. Huyu Larry Bwaria haijawahi kutokea ndani ya gazeti hili la Msimbazi leo Jumatatu imeweza kuandika hivyo. Mgalu hapa kutupia zaidi ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Nalo gazeti la Jangwani na ndo ambalo nahitimisha nalo siku hapa leo limeweza kuandika bilionea amfungia booster striker wa Mo Lamine Moro aungwa mkono, Ngoko Tuisila Kisinda ingia kati dili hilo, Msauzi atoa Yanga, alichosema kocha kazi kuhusu Yanga Sports Club. Habari hiyo ndani ya gazeti ya Jangwani. Mwakabela asema Tuna data zao Simba hapo ndani ya gazeti la Jangwani imeweza kuandika taarifa hiyo ya michezo kama ambavyo imeweza kuonekana taarifa hiyo. Niseme sina la ziada ndani ya Uhondo Kibandani. Hii ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Nimekwisha kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa leo Jumatatu Oktoba 12, 2020. Endelea kwa karibu nasi na kutazama vipindi mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali hapa hapa UhondoTV. Kubwa tu kukumbuka kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera anaitwa Kevin Kimonga. Goodbye na wakati mwingine tena tukutane ndani ya Kibandani.